Mapema jana kuliibuka taarifa kwamba wafanyabiashara wa Coco Beach wataondolewa kupisha ujenzi. Taarifa hiyo ilikuwa ikienea zaidi na kueleza kwamba kuna mwekezaji anakuja kuchukua eneo la Coco Beach, hivyo wafanyabiashara wanapaswa kupisha.
Vijijini kuna mapoli, peleka huko wakawekeze, wakafyeke, wajenge, au sio? Coco Beach yetu mtuachie, Coco Beach yetu mtuachie. Mama, hawa vijana wa chini hawa, kuna machawa ndani yao, ni madalali, wanakuchafua. Wakishawashindwa wanarudi tena kwetu kwa wananchi maskini. Mnaona, wanakusukumia wewe, lakini utumbo ni wao wenyewe hawa wa chini.
Kabla sijaingia kwenye swala la uuzaji wa Coco Beach, naomba niulize serikali swali limoja tu. Unapomfukuza mtu asifanye biashara hapa Coco Beach, unampeleka wapi? Unatengeneza nini? Huoni kwamba mnatengeneza wimbi la vibaka na malaya na magonjwa yasiyopungua? Alafu unasimama, unasubutu kusimama mbele ya watu, unaongea kwamba mimi kiongozi fulani nimetoa tamko watu fulani mhame. Hivi ndani ya siku 30 unamwambia mtu ahame? Wewe ndugu yangu, tuongeeni maisha ya uhalisia. Hata kama umejenga kibanda cha mabati na karatasi, nakupa siku 30, ondoka na vyombo vyako na vitanda, utasahau hata kijiko. Je, hao ambao wamewekeza hapa, kuna watu wamewekeza mamilioni yao ya pesa huko.
Nimefanya jitihada za kumtafuta meya wa Kinondoni walau kutoa ufafanuzi na kuelezea sakata lenyewe. Mheshimiwa Meya, habari za asubuhi.
Habari nzuri, hongereni kwa kazi.
Tunashukuru sana, tuko vizuri, tunapambana.
Ndio.
Hapa bwana, kwenye sehemu ya mjadala kwenye habari zetu, kuna moja ya taarifa tuliipata kutoka pale Coco Beach kwamba wafanyabiashara wa Coco wamepewa taarifa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ati kwamba waondoke, na wakataja kwamba kwenye kikao hicho mlikuwepo viongozi mbalimbali, nadhani ukiwemo wewe pia meya, mkiwataarifu kwamba wana siku 30 tu waondoke eneo lile ili aingie mwekezaji. Ukweli wa taarifa hii ipo vipi?
Kwanza hatujasema kwamba anaingia mwekezaji. Wakisema anaingia mwekezaji wanatuwekea maneno mdomoni. Ninachoweza kukisema ni kwamba halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tuna mpango wa muda mrefu wa kuboresha ufukwe wetu wa Coco, na tumekuwa tukiufanya kwa awamu. Tulifanya awamu ya kwanza ya vibanda ambavyo unaviona ambavyo vilifadhiliwa na Coca-Cola, Pepsi na makampuni mengine, ambapo ndio ile tulikuwa tunaita mihogo A. Wako kule juu wanaendelea na kazi. Kwa hiyo awamu ya pili tulisema sasa ni baada ya pale kinapoanzia choo chetu cha DAWASA. Kuna choo pale ambacho kilijengwa kwa kushirikiana na Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam DAWASA. Tukasema eneo lile sasa ni awamu ya pili na lenyewe linatakiwa lifanyiwe maboresho ili liweze kuwa na mandhari nzuri. Lakini kwa bahati mbaya sana eneo lile limekuwa tena lina vibanda. Na mpango wa halmashauri mihogo ilikuwa ni kule juu. Hata wakati tunawapanga kama ambavyo nimewasikia wamesema Mheshimiwa Rais alikuja, wao wanajua Mheshimiwa Rais alikuja kukagua wapi. Rais hakuja kukagua huku chini. Rais alikagua kule juu na akaridhika katika mpango ambao tulikuwa tumeufanya. Sasa unajua kila unapotengeneza mahala unaleta maboresho, watu wengine wamekuwa wakihamia. Wapo ambao tunawatambua kama halmashauri, lakini wako na wengine wamekuwa wakiitana. Yaani ile kazi ya mihogo sasa hivi imekuwa pia inawapiga debe kama ilivyo kwenye daladala, kwamba wapo pale, nadhani ukifika unaona unakamatwa, twende huku twende huku. Kwa hiyo walio wengi inawezekana kuna 70% si wanaofanya biashara proper, wengine ni wapiga debe.
Sawa.
Sasa lile eneo ndugu yangu, sisi kwenye mipango yetu ya halmashauri pale panatakiwa kufanyiwa maendeleo mazuri. Na la kwanza, sisi tuna beach soka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekuwa tukijadiliana na TFF lakini pamoja na wadau wengine kwamba pale lazima pawe wazi, pawe wazi, patengenezwe vizuri, pawekwe paving, tunaweza tukaweka hata uwanja wa michezo pale mzuri. Sasa huwezi kufanya ule uwanja, kuna mabanda yamezunguka pale ya holela.
Sawa sawa Mnyonge.
Na ndicho hicho ambacho kilitufanya tuwaite tuwaambie sasa tuko kwenye matayarisho ya kuboresha lile eneo, na wao tukawaambia tunawapa hizo siku 30, ni kweli waweze kupisha, ili sasa halmashauri tuangalie tunaweza tukafanya wenyewe ama tukakaribisha na wadau mbalimbali tuweze kufanya nao, kwa maana lile eneo lipendeze.
Sawa Mnyonge.
Lakini katika yale mazungumzo, ndugu yangu, mimi niliwaambia, nadhani hilo wanakataa kulisema, baada ya wao kuonyesha kwamba wanategemea sana ile biashara ya pale, tulisema, nikawaambia wataalamu wetu wa halmashauri waende pale, twende tukaangalie kama tunaweza tukatafuta mahala tukatengeneza shedi kubwa, alafu wale wafanyabiashara tukawaweka hapo.
Ndio.
Lakini lile eneo ni lazima liwe wazi. Hata kwenye master plan yetu lile eneo linatakiwa liwe wazi kwa ajili ya shughuli za viwanja, sio tena mabanda ya kuuzia mihogo. Na tumekuwa tukipokea malalamiko mengi kwamba lile eneo sasa linaharibika.
Sawa, labda Mnyonge unisaidie kitu kimoja. Wakati mpaka hawa watu wanaingia kwenye eneo hilo wanaanza biashara, halmashauri mlikuwa wapi?
Ndugu yangu, naomba nikwambie, waliopo pale wanajua. Zaidi ya miaka miwili walikishaambiwa pale wanafanya biashara kwa muda na eneo lile lina matumizi yake.
Sawa sawa.
Wamejiorodhesha sasa hivi wako 55, 100 kama na 65.
Kwa
Lakini waliokuwepo pale, nisikilize, waliokuwepo pale ambao hawazidi 35 wanafahamu kwamba wako pale temporarily, kwa muda. Mipango ya serikali itakapokuja, mipango hiyo itatekelezwa. Mimi ndio mwenye nyumba, ndugu mtangazaji.
ndio.
Hivi ninapopata uwezo sasa, nataka eneo langu nilijenge gorofa. Nilikuwa na nyumba ya chini, sasa ninajenga gorofa. Wewe ni mpangaji wangu, unaniwekea masharti ya kwamba huwezi kujenga, mimi siwezi kuhama. Hiyo ni sawa kweli? Mbona tunaionea sana serikali sasa hivi?
Ni kweli, nimekuelewa Mnyonge. Lakini pengine
Na mpaka watu wanafika mahala kila jambo. Niwaambie watu, niwaambie wananchi, niwaambie vijana wa Tanzania, waache sana kila jambo kuingiza siasa. Kila jambo la maendeleo wanaliingizia na siasa. Waache kumtaja Mheshimiwa Rais kwenye mambo ambayo wala Mheshimiwa Rais hahusiki nayo, wala hayatanishi image ya Mheshimiwa Rais.
Sawa.
Sisi tunataka tuboreshe mji, tupendezeshe Coco. Coco haikuwa vile. Leo Coco unapita pale unaona yapo maboresho makubwa sana tumeyafanya, na mengine tunataka tuendelee kuyafanya. Sasa unapotaka kuwapanga watu, msogee hapa hapa, tunataka tuweke kitu ambacho kitaleta image nzuri. Nchi yetu inakwenda kwenye AFCON, tutapokea watalii wengi, tutapokea wageni wengi. Tunapotaka tu beautify eneo letu, mtu anakuja anakuambia hapana.
Lakini Mnyonge, kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kama kulikuwa kuna makosa hivi kuwaruhusu wafanye biashara kwa muda, kwa sababu hii migogoro inatokea mara kwa mara, watu wanaambiwa waliwekwa
Labda sasa tunaendelea kujifunza ndugu yangu kwamba kumbe unapomweka mtu akakwambia mimi nafanya tu kwa muda, najifikisha mtakapokuwa tayari hivi na hivi, alafu baadaye anageuka. Sasa labda inatualati sasa kwamba kama eneo mna mpango nalo linatakiwa libaki wazi mpaka mpango huo utakapotimia.
Sawa. Kwa kama nimekuelewa ni kwamba wale ambao wapo kwenye vile vibanda vilivyoboreshwa ambavyo vina udhamini wa makampuni hayo yaliyokuwa umeyataja, wale hamwagusi, bali ni wale ambao walikuwa kwenye eneo lingine ambalo halikuwa rasmi.
Na ndilo eneo ambalo tumewaambia wapishe, sio kule juu.
Sawa. Kwa hiyo wakati huu mnawaambia wapishe, mnataka waende wapi?
Sasa ni mimi ninapokuwa, ndugu yangu, tulifika mahala pazuri sana katika hayo mazungumzo. Labda kuna watu wengine wanafika katikati wanataka kuharibu. Sisi tuliwaambia wapishe, na mimi kama meya, kwa sababu pia mimi ni kiongozi wa wananchi na nimechaguliwa na wananchi, nikamwambia mkurugenzi, wakati tunawaambia wapishe kwa ajili ya kufanya hiki tunachotaka kukifanya, basi tuangalie tunaweza tukapata eneo gani pale pale tukasqueeze tukawaweka pale.
Ndio.
Hilo sijawasikia kulisema.
Sawa sawa. Meya, tunakushukuru sana. Kwa hiyo na ujumbe wako sasa, maana yake ni kama kuna wanaosema kwamba watadinda, hawataondoka, wengine wanasema mkiwaondoa watahakikisha mnajenga jela, sehemu nyingine mnajenga hospitali. Ujumbe wako ni upi?
Hizo ni lugha nimezisikia, hizo ni lugha za jinai. Wanaozungumza hivyo ni jinai. Inayotaka kutekeleza ni manispaa, manispaa ni serikali, na mipango hii Sidhani kama serikali inahitaji holela katika kila jambo. Serikali ingehitaji kuwe na mazingira bora ya kufanyia biashara. Koko ya zamani ilikuwa watu wanafanya biashara kwenye miamvuli. Ninadhani sasa hakuna miamvuli hapo. Tumeendelea kuweka paving hapo Koko. Nadhani umeona lile eneo kule la wavuvi. Tumeweka paving, yote ni kufanya beautification na ni hela za mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo hata lile eneo tungependa liwe safi.
Sawa sawa.
Lakini la pili, mimi naomba Watanzania wanielewe. Tuangalie hata hao waliokuwa wakizungumza ni watu wa namna gani. Tusiingize siasa kwa kutumia Coco Beach. Mipango ya serikali, naomba nisisitize, itaendelea kutekelezwa kwa sababu mipango ile ina nia nzuri, na wala sisi tusingependa Coco iwe ni kichaka cha wahuni ambao wanataka kuja kutumia eneo hilo kuvuruga amani na utulivu ndani ya manispaa, lakini ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa, kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba hakuna mwekezaji ambaye anakuja kujenga pale na
Nimesema mpaka sasa sisi kama halmashauri tunazo njia mbili.
ndio.
Ya kwanza tutaangalia, tunapitia michoro yetu, kama bajeti zetu zitaruhusu tutajenga wenyewe, lakini la haikuruhusu wakatokea wadau wa maendeleo ambao wanasema tunaweza tukafanya beautification na namna hii, tutakuwa tayari kushirikiana nao.
Kwa nini wanawatoa kabla ya kupata?
Kwa nini sasa mnawatoa sasa kabla ya mpango kuwa tayari?
Nachosema, kwa nini tunawatoa? Kwa nini unaposikia mtu anakwambia mwezi mmoja uondoke, huwezi kuja kupima eneo kujua lina mapana gani, linakaaje, nawekaje structure yangu kama bado kuna mtu. Ni sawa na wewe unataka kujenga nyumba, ni lazima uliowapangisha wapishe, ili wanaokuja kuchukua vipimo wataingia kwenye vyumba vya watu, wataingia kwenye hivi. Tungependa pawe huru, ili wale wanaokuja sasa kulisurvey lile eneo liwe sasa tunajua linaanzia wapi, linaishia wapi, na hicho tunachotaka kukiweka kitakaa namna gani. Lakini kama utaendelea kuwa na watu na hizo vurugu huwezi, na ndio maana tukasema wapishe ndani ya huo mwezi mmoja, ili ule mchoro wetu tujue tunauweka namna gani. Alafu baada ya hapo, na mimi nikasisitiza kama kuna kiportion kitakuwa kinabaki, tutaangalia ni namna gani na wao tuna miti yale mahitaji yao.
Meya, nadhani tutaomba muda zaidi na wewe tukae pamoja tufanye mazungumzo ya kina kuhusiana na masuala mbalimbali ya Kinondoni ikiwemo hili la Coco Beach.
Mimi nitakuwa tayari na nadhani tukipata muda nitawapitisha muone na michoro ambayo sisi tumeitengeneza. Hata kule kwenye ile mihogo tungependa vile vile na yale mabanda yaboreshwe, sio katika staili tulijenga wakati ule temporary kwa dharura ya kuwapanga kwa wakati ule, lakini miaka kadiri inavyokwenda ni lazima eneo letu la Coco libadilike.
Sawa.
Wakati tunatengeneza vile vibanda hatukuwa na barabara nzuri unazoziona leo. Leo Coco pamekuwa ni mahala pazuri, tunashukuru serikali imejenga barabara nzuri, ni eneo la kuvutia, na mgeni yoyote sasa hivi anayetoka nje ya nchi akija Tanzania, moja ya eneo kwa Dar es Salaam yetu analopenda kwenda kuliangalia ni eneo la Coco Beach. Kwa hiyo sisi kama viongozi, ambao moja jukumu letu ni kuhakikisha tunaweka mandhari nzuri, ni lazima tulipange lile eneo liweze kuwa zuri na la kuvutia.
Asante sana. Tukijaliwa wiki ijayo tutatafuta time tuzungumze na wewe.
Asante sana.
Asante. Huyo ni Songoro Mnyonge, meya wa Kinondoni, lakini pia ni diwani wa pale Mwananyamala kama sikosei. Tukizungumza naye hapa kuhusiana na hilo sakata la Coco na malalamiko ya wafanyabiashara wadogo wadogo wakidai kwamba wameambiwa waondoke ndani ya siku 30.
Mm.
Arnold, kwa maelezo tu ni kwamba kama umeelewa ni kwamba hakuna mwekezaji.
Naam. Hakuna mwekezaji.
Hakuna mwekezaji.
Kwa hiyo ni kama wanapisha ili wafanye, mnahitaji kitaalamu yale manani yenu.
Fanya analysis.
Upembuzi. Mm.
Sasa kuna lugha yake ile mnaitumia sana, visibility study,
Mm.
Okay, yeah.
Mnataka kufanya
Visibility, feasibility. Nafikiri ni feasibility.
sio visibility, sio kuvisible, ni fizi.
Mm-mm. Mm-mm. Ni fees.
Ni kufi.